Okay. Karibuni sana wana Jodaka Standard TV katika siku ya leo, siku ambayo tunaangalia vile vilivyojiri katika usiku huu. Michezo inaendelea bado, lakini kama michezo inaendelea bado, lakini tunaongea na yale ambayo yametokea katika mchezo. Ni kufananisha kati ya mchezaji Fiston Mayele na Kylian Mbappe ambao ni wa Ufaransa katika kombe la dunia. Leo wamecheza na Denmark, huku Fiston Mayele akicheza na wanakoma kumwanya Mbeya City. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na Mito Fabric wa Jodaka Standard TV. Habari tulionao leo ni kuhusiana na Kylian Mbappe ambaye ni mchezaji wa Ufaransa ambaye alikuja kuibukia mwaka kombe la dunia iliyopita, ambaye akiibuka kama mchezaji mdogo, yani mchezaji bora wa kijana zaidi katika kombe la dunia iliyopita, lakini leo amekuja kasi na kuwafunga wa Denmark kwa magoli mawili, goli la kwanza likifungwa dakika ya 61 na goli la pili likifungwa katika dakika ya 86. Ni Jodaka Standard TV tukileta habari jinsi gani tulivyoshuhudia mpira na tukiwa Katale, huku wakitueleza kwamba Mbappe amekuja kasi na kuonyesha manjonjo ambaye yanaonekana kama ni hatari. Huku Tanzania tunamfananisha na Fiston Mayele. Fiston Mayele amekuwa amepiga magoli mawili mawili, magoli mawili mawili. Leo sasa ameibuka na magoli mawili akifunga Mbeya City magoli mawili ambayo ni hatari, huwezi kuuzania kwamba Fiston Mayele anakuja kwa kasi akiwa na magoli 10 kabisa, yani akiwaacha wenzie ambaye anayemfuata ni kama Fili akiwa na magoli 6 na wengine ambao ni wengi. Siku hii tunaweza kusema kwa nini tumeongelea hii habari. Tumeongelea hii habari kwa sababu ya kuangalia yale yaliyojiri kwamba Fiston Mayele naisi anataka kiatu bora, yani kiatu cha dhahabu msimu huu kama Mbappe vile anavyotaka kiatu cha dhahabu kule. Sasa katika maneno haya tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na comment. Habari hii inahitimishwa kwa kusema Fiston Mayele ni sawa na Mbappe mwaka wao wiki yao. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabdigo wa Jodaka Standard TV.